Kwa majina naitwa Sara Simba na mimi ndio mshiriki wa hili jengo lote tangu tumeanza kufyeka poli, tumechimba misingi, yani shughuli zote za kimtaa tumeshiriki mpaka jengo lote tukafanikisha likawa limekamilika. Kwamba hii shule iwe ya bure, ya serikali ya bure. Tulikuwa tunajua ni shule ya msingi ya bure, ndio maana watoto wetu tukawaweka wasome hapa. Baadaye ndio ikawa imekuja imebadilishwa kwamba watoto walipiwe ada ambayo ni 555,000. Kwa kuwa imekuwa English medium. Kipindi tunaanza kufyeka poli tuliambiwa tunajengewa shule ya msingi hapa Magogo B, na tumekuwa tukiwa na matumaini. Mimi kwa kweli siwezi nikasema uongo, mwanangu alikuwa anasoma Kalangalala shule ya msingi, lakini ililazimika nimlete hapa kwa sababu kule ni mbali. Kabidi kwa kuwa tumepata shule hapa, si, mimi kwangu ni hapa, niende tena Kalangalala, nikaona mtoto nimhamishie hapa. Naona sasa ule uwezo wa kulipa gharama ya shule sina.
Naitwa Mihayo Kasubi Mihayo, ni mwananchi wa huu mtaa wa Magogo B. Kuna kero moja tu ambayo inatukuza kwa wananchi, asilimia kubwa. Wananchi wakati wa kweli tunajitolea hapa kuandaa mazingira ya shule, tulikuwa vizuri kwamba ni shule ya bure, lakini kilichokwenda kubarikia juu kwamba ni shule itakuwa ya kulipia. Hasa na sisi tumehangaika, na ukiangalia kutoka hapa kwenda na Mwatrole ni kilomita 7, kwenda na kurudi ni 14. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa ameathirika kisaikolojia. Tumejivuta ili mradi watu tunajitahidi, lakini mwalimu uzuri, mwalimu anafikia wakati mwingine anaelewa maelezo, ukimwambia kwamba sisi tunataka hatuna lakini tutaletea chochote kile. Kileta maharage wakati mwingine anapokea, kileta mpunga anapokea. Kweli hilo limeniuma sana, wakiwa wanikuletea nani wa wananchi kwamba kumbe wana CCM mnatufanyia nini? Mnatuambia hii ni shule ya bure, tunafyeka, tunajitahidi, tukiacha kuja kufyeka mnatupiga faini kwa ajili ya nguvu za wananchi asilimia ngapi? 40. Kwa hiyo nguvu za asilimia 40 zinafanya kazi gani? Watoto wetu hawasomi. Sisi tumehangaika, ile ilikuwa mapoli, tunahangaika kufyeka mapoli. Kulikuwa na manyoka kweli na kweli. Hicho alikuwa nakiongea wananchi, mimi kinaniuma sana, nikera. Ingalau tufikirie serikali, kama ni serikali tufikirie kwamba ambao hawana uwezo ingalau wasomee bure, ili mradi wafaidike nao wale walikuwa wanahangaika na hii miradi.
Naitwa Majigajiga Faida Ideberia Ng'omi, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Bombambili. Ukweli usiopindika kwamba hii shule tuliomba kabisa halmashauri kama kipaumbele, na tukapewa eneo, tukaunganisha nguvu za wananchi, tukakubaliana, tukaanza kufyeka. Ilikuwa poli, lakini nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa kata hii tuweke katikati waweze kupata shule ya kusoma. Hatukuwa na shule hata moja ya shule ya msingi ya kawaida. Hakuna kilichoshirikishwa kwa wananchi, kwa sababu ilibidi washuke kwa wananchi kuwauliza kama wanahitaji hiyo shule. Wananchi wangehitaji kama ingekuwa ni ya bure, lakini walipoweka gharama ikawa ni tatizo. Hakuna asiyependa medium kama ni bure, kama ni shule ya serikali. Sasa ikawa ni tatizo kubwa, lakini bado watu walichanga michango. Tena tukawa tunapewa na risiti kwa ajili ya mchango ujenzi wa hapa. Tumefanya nguvu hapa mpaka hela zote hizo mpaka ziko hapa, lakini wananchi wa kata hii hawaruhusiwi kusomesha hapa bure. Ilishawahi kufika mahala siku moja hapa watoto wengine wanatengwa, wengine wanakula, ambao ni aibu kubwa kweli, aibu kubwa, mpaka yule mzazi akafikia hatua ya kuwatoa wale watoto akarudisha Bwalala. Hata kama ni wewe unakuta watoto wako hawali, wengine wanakula pale, utachukuaje? Ni aibu.
Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Geita, naitwa Barnabas Mapande. Kilichonifikisha hapa ni sauti na kilio hiki ambacho kimeelezwa na wananchi hawa. Ni ukweli usiopingika, mradi huu wa halmashauri tafasiri yake inaleta contradiction. Tafasiri ya mradi, kuibuliwa kwake na uendeshaji wake, kuna contradiction. Mradi huu unaonekana kuibuliwa na wananchi kutokana na kero ya umbali wa shule, na shule hii wananchi wameianzisha wakijikusanya mitaa yote mitano ya kata hii wapate unafuu wa umbali, wakijua hawana uwezo wa kujenga shule kwa kila mtaa, wakiamini shule watakapoikamilisha wanakwenda kusoma bure, kama ambavyo Dr. Magufuli katika serikali yake na ilani ya uchaguzi inaeleza elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 4. Maana yake ni nini? Hapa shule hii ingekamilika, wananchi wangekuwa na haki wote. Wananchi hawa ambao walijikusanya kwa ajili ya kuifanya iwepo hapa wangelikuwa na haki ya kuendelea. Sasa wanakosa haki. Shule hii walimu wake hapa wanalipwa na serikali. Serikali hii ya Dr. Magufuli kwa fedha ambazo Dr. Magufuli kutokana na serikali yake anazikusanya kutokana na kodi za wananchi.
Sasa halmashauri inawatumia hawa walimu kwenye mradi hapa. Mimi nadhani hapa sasa hii nayo ni contradiction, kwa sababu kama ni mradi ukaanzisha hoteli watumishi wake wakalipwa na serikali. Manake walimu walioko hapa ni wale wale walimu ambao wanafundisha Katoro shule ya msingi, ni wale wale walimu ambao wanafundisha Buhala shule ya msingi, ni wale wale walimu wanaofundisha Bung'wangoko shule ya msingi, ni wale wale walimu wanaofundisha Kalangalala shule ya msingi. Na mimi niseme, mimi nimekuja hapa, nimekuja kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ilani ambayo imetengenezwa chini ya mwenyekiti wake Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nimeinadi kuwepo kwangu hapa, nimekuja kuitekeleza. Inanitaka nije kwa wananchi niwasikilize kero zao na kutafuta majawabu. Niseme wananchi wa Upendo, Maini Mpya, Waja, Magogo wana haki na shule hii kwa sababu ni ya kwao. Hii shule ni mali ya wananchi hawa. Mimi sidhani kama kuna haja tena ya kuona mwananchi amerudishwa hapa. Tupate tafasiri sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.